Ya Wakongomani, acha nikwambie kitu fulani. Unaweza kuwa una nguvu, unaweza fanya hivi, unaweza fanya yote unajisikia, lakini banakwambiaga ukishinda huko nalia, kila mtu anakuwa na kuzoea. Ni heri sasa mjishimame, achana na hii mahabari ya kila siku, sijui fulani, sijui Wanyamulenge, sijui Wanyarwanda, Warundi wamefanya hivi. Nabidi mfanye action. Action ndio itafunika hivi yote kupitia. Huwezi sema kwamba una nguvu, lakini una nguvu wa mdomo. Ni heri ujishimamie na upigane kuliko kusema nina nguvu, siku moja ama siku moya nitakupiga. Hiyo itakuwa ni nguvu ya ziada, sio nguvu ambayo mwanadamu. Mwanadamu anafanyaka kitu na action straight. Kama nikiasema hivi, nikiasema kwa sababu tunalia sana, lakini dunia inaanza tuchoka. Kitu kilikuwa pale cha kujitetea. Achana na maneno ya nani ya mitandao, masauti ku WhatsApp, ku Facebook, ku mitandao na kujivuna sana na kusema siye tutafanya hivi, tutafanya hivi. Mwanaume anafanyaka ni action, na kuna mitume walikuwa naongea sana, ama kuna Mungu watu ambao amewapatia nguvu katika hii dunia hawakuwa watu wa kusema sema sana, walikuwa watu wanatenda, watu wenye action. Kwa hiyo Wakongomani, hii mambo ya kuongea mingi, mambo ya siasa, wakati siasa hatuijui, wakati mambo ya Kongo hailombi siasa, inaomba ni vita, inaomba nchi yetu ijifungue kiwazi, ipigane na majangili. Bila hivyo usifikirie kwa siku tunaweza tukapata amani kwa kupapayuka, kwa kusema mitandaoni, kwa kutangaza bila kujikamata action. Tusikue kama wanawake. Wanawake wanazidi kuongea sana. Unaweza kuwa na mwanamke ndani, lakini maisha yake yote anakupiga vita kwa maneno, ila afanye action. Lakini kama wewe ni mwanaume unafanya action na action yenyewe inaonekana na inakusaidia sana, kwa sababu hata huyo mtu anafika na kuwa na adabu, anakuheshimia kwamba huyu mtu kumbe ni mtu ambaye anajielewa. Na kama nchi zingine hazituelewi kwa sababu sisi wenyewe hatujielewi. Tunafikiria kwamba Ulaya ama Amerika ndio itakiwa kutupigania. Hakuna mtu anaweza kukupigania wakati wewe mwenyewe hujajipigania. Ni heri ujipiganie wewe mwenyewe, mwingine kupitia kuonyesha kwamba umeshinda ndio anakuja kukusaidia. Ndio kitu ambacho nikia kusema kwamba tuache kuongea sana. Sisi Wakongomani tunazidi kuongea. Sisi ni watu ambao kwa sasa tumekamata mtandao kwa kulia sana, ila tufanye action. Inabidi tufanye action, tuache mambo ya kuongea. Group za WhatsApp tuziache, hazitufanyii kitu zaidi ya kuongea. Wenzetu wanakufa, ila sisi tunazidi kuongea, tunazidi kusema sema, wakati ni jambo la kufanya action na kitu kinaisha. Nikisani ni hayo tu nilikuwa napenda niwajulishe. Asante.